Vuta ni kuvute bado inaendelea ndani ya kikosi cha Simba mara baada ya Simba kufungwa na Yanga magoli 5-1, na tayari kocha Robertinho ameshafungashiwa virago vyake, na ndani ya Simba nafasi ya kocha mkuu iko wazi, na inasemekana kocha wa zamani wa Yanga Nabi atarithi nafasi hiyo. Nabi ambaye aliondoka hapa nchini Tanzania akiwa na makombe mawili ya ligi kuu ya NBC, makombe mawili ya FA, makombe mawili ya ngao ya jamii ambayo aliyatoa akiwa Yanga, na kwa sasa yuko FAR Rabat, na inasemekana atakuja kurithi mikoba ya kocha Robertinho ambaye ameshafungashiwa virago vyake. Mchambuzi ambaye anafanya kazi katika kituo cha Wasafi FM Jojobu, ambaye pia anawasimamia baadhi ya wachezaji ambao wanacheza Yanga, yeye amethibitisha taarifa ya MANZOKI pamoja na Adebayo kutua ndani ya kikosi cha Simba katika dirisha dogo la usajili, lakini kwa upande wa kocha Nabi kutua Simba hili bado analifuatilia. Jojobu yeye ameandika hivi: tetesi zinaeleza kuwa klabu ya Simba iko mbioni kukamilisha uhamisho wa wachezaji MANZOKI na Victor Adebayo kujiunga na kikosi dirisha dogo. Habari zaidi zinaeleza kuwa golikipa Ayubu Kramo ni miongoni mwa wachezaji wanaojadiliwa kupisha nafasi kuingia kwa wachezaji hao kwa kuwa idadi ya wachezaji wa kigeni zimejaa kwa sasa. Hiyo ni nukuu ya Jojobu akithibitisha kwamba MANZOKI pamoja na Adebayo hawa walikuwa wanatajwa sana kujiunga ndani ya kikosi cha Simba misimu iliyomalizika, na kwa sasa Jojobu amethibitisha taarifa kwamba MANZOKI pamoja na Adebayo atatua ndani ya kikosi cha Simba. Lakini kwa upande wa kocha Nabi ambaye kwa hivi sasa Robertinho ameshaaga, ndiyo anafuatilia hili swala.